Ni aje watu wangu, RIQ SKITS hapa. Kuna kitu moja watu wamekuwa wakiuliza, like nurses wakikuja USA wanaweza work wapi? Unajua huku places nurses wanaweza work ni mob sana. Na leo nimesema tu ni analyze ama nitaje mbili tatu ambazo maeneo ambayo wauguzi wakifika Marekani wanaweza work. Kitu ya kwanza, wanaweza enda mahospitali. Huko ni kwa either acute care setup ama hospitali ya kawaida pale nyumbani Kenya, na wanapiga kazi. Wanaweza enda pia nursing homes. Nursing homes wanapiga kazi permanent, PRN, vile mtu anataka. Kuna wengine wana work rehab centers, that is the rehabilitation centers, and they work even for lifetime, some work even for 5 years depending on how you feel like you can work. Kuna wengine pia wana work outpatient clinics. Unapata huku US kuna places ni emergency tu peke yake, like it's an emergency clinic, haina hospitali. Wanaona wagonjwa in emergency cases, kama ni kurefer wana refer to various hospitals in their state. Kitu kingine pia unaweza pata watu wanaongea wana work ni outpatient clinics. Hiyo ni clinic kwa outpatient, ni mtu ako hapo, kuna daktari anakuja anaona wagonjwa akienda nyumbani. So pia kuna nurses wake hapo wakisaidiana na madaktari. Pia kuna home health. Home health ni kwamba uko na mgonjwa anakaa nyumbani, unaenda kumuona kwake nyumbani, unampea dawa zake, unahakikisha mgonjwa ako sawa, maisha ikisonga kila siku, usiku, mchana, kulingana na shift yako. Pia usisahau kuna hospice. Hospice ni ile like kupeana the best care for the patient who are almost towards the end of life. Unaenda unawachunga vizuri, give them the best care, you make sure they live a honorable life towards their end stage, ndo wapumzike vizuri. Kitu naweza sema, ukikuja hapa USA kuwa na open mind, you can work anywhere, bora be ready. Ukifika hapa unaweza enda pelekwa place yoyote ama unaweza request kwenda place yoyote na ukapiga kazi. So keep your mind open. I wish you the best. Welcome here. Thank you.